Mkuu wa Mkoa wa Tanga amewataka wataalamu wa barabara za mjini na vijijini kuhakikisha barabara ya Pangani Bagamoyo imekamilika ifikapo mwaka 2024 sambamba na kukamilika kwa daraja la Mto Pangani mwaka 2025. Kauli hiyo imetolewa kwenye kikao cha kwanza cha bodi ya barabara cha mwaka wa fedha 2023-2024 kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewahimiza wataalamu hao kusoma alama za nyakati kwa kuhakikisha ujenzi wa barabara ya Pangani Bagamoyo unaenda sambamba na ujenzi wa daraja la Mto Pangani.
Tunakwenda kukamilisha daraja la pale kutoka Pangani kwenda upande wa pili, ndio kule kunaitwa nini upande wa pili? Bweni. Pangani Bweni. Tunataka tunakwenda kwenye uchaguzi 2025 lile daraja limekamilika. By hooks and crooks. Inyeshe mvua lije jua, barabara ile lazima lami ile ikamilike. Barabara hii ya Tanga Pangani nataka ikamilike by mid next year. Tutakapofika 2024 mwakani, barabara hiyo imekamilika. Daraja by 2025. Tunakwenda kwenye uchaguzi, barabara na daraja vyote viko vizuri. Aim yangu nataka mtu awe anaweza kunywa chai asubuhi Dar es Salaam, lunch anakuja kula Tanga. And it's doable. Inawezekana.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa kivuko cha Pangani na karakana ya ufundi Pangani TAMESA, Jairosi Nkonoko ambaye ni meneja wa TAMESA amesema kwa kipindi cha miezi 3 wamekusanya zaidi ya bilioni 11 huku wakikabiliwa na changamoto ya taasisi za umma kutokamilisha madeni yao kwa wakati.
Kwa upande wa vivuko, kivuko cha Mto Pangani, wakala ulianzisha ofisi za kanda za vivuko kuanzia mwezi Aprili 2022, na sasa kivuko cha Pangani ni miongoni mwa vivuko vilivyo kwenye kanda ya mashariki na kusini. Kwa kipindi hiki cha miezi 3 kuanzia natoa taarifa mwezi Julai mpaka Septemba, kivuko kimeweza kutekeleza kazi zake kama kawaida. Mapato ambayo yanatokana na kivuko katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Septemba, kivuko kimeweza kupitia kivuko tumeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 123,200 ukilinganisha na bajeti ambayo ilikuwa ni kukusanya milioni 110,200,000 zilizokadiriwa kufanyika kwa muda huo. Mapato yote yanatokana na makusanyo ya tozo mbalimbali katika kivuko. Matumizi katika kipindi hicho kivuko kimeweza kutumia jumla ya shilingi bilioni 99,528. Changamoto: wakala unakabiliwa na changamoto ya kutolipwa kwa wakati au kutolipwa kabisa taasisi zinazopewa huduma. Hata hivyo na hivyo hupelekea kuchelewa kupata vipuri kwa wakati kutokana na wazabuni kutolipwa kwa wakati.
Aidha, meneja wa TANROADS Mhandisi Zuhura Amana akafafanua jinsi walivyotekeleza kazi za matengenezo ya barabara kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023. Licha ya utekelezaji wa miradi hiyo, bado wanakabiliwa na tatizo la mvua ambalo huharibu miundombinu hiyo na bajeti finyu inayopelekea kutokamilika kwa miradi hiyo kwa wakati.
Kwa mwaka wa fedha 2022, kiasi cha fedha ofisi ya wakala wa barabara ilipokea kiasi cha fedha shilingi bilioni 11.8 ambalo ni sawa na asilimia 95.6 ya bajeti ambayo ilikuwa ni bilioni 12.3. Utekelezaji wa kazi hizo za matengenezo umekamilika. Kwa miradi ya midogo ya maendeleo, kiasi cha fedha kilichopokelewa shilingi milioni 789 ambayo ni sawa na asilimia 48 ya bajeti iliyopangwa miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa ni bilioni 1.6. Kazi hizo zimetekelezwa kwa asilimia hiyo kutokana na kiasi cha fedha ambacho kilipokelewa. Aidha, tulipokea bilioni 2 katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa kiwango cha lami wa eneo kuanzia Lushoto Umba Section ya Mlalo Magamba kwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa miradi ya mwaka uliovuka, yaani 22/23, tuliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 36, na kati ya hizo road fund ilikuwa ni bilioni 13.16, development tulitengewa shilingi milioni 500, jimbo tulitengewa milioni 600, tozo au fuel levy tulitengewa bilioni 16.45, na pia bila kusahau Msomera pia tulitengewa bilioni 1, na tulipata special fund kwa ajili ya Nyanjani. Nadhani Mheshimiwa Meya anafahamu tulikuwa na kazi maalum Nyanjani. Kwa hiyo tumetengeneza barabara ambazo alikuwa anasema hazipo kwenye mfumo, tuliziwekea changarawe kilomita 13. Na pia tulipata fedha za emergency Kilindi milioni 200, tulijenga vivuko na Bumbuli pia tulipata shilingi milioni 200 kwa ajili ya vivuko. Hii ni kwa upande wa mwaka wa fedha uliopita. Kwa upande wa hali ya utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ile iliyovuka mwaka ni 22/23, miradi yote imekamilika isipokuwa tuna mradi mmoja tu Lushoto wa Mlalo Mission Mabugai.
Kafika wakati wa wadau wa maendeleo kuhoji juu ya utendaji kazi wa wataalamu hao wanaohudumia barabara, huku wakionyesha hisia za kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya wakandarasi.
Hivi tunavyozungumza, barabara zote hizo ambazo ni miradi ya kitaifa hazitakamilika kwa wakati. Kwa haya mapitio wanayosema ya sababu zinafahamika. Sasa hivi twende tuweke mkakati ni namna gani watazimaliza hizi changamoto zilizopo. Nakushukuru sana.
Barabara hii ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo, ukitoka eneo la Mkwaja kuja pale kwa Kibuyu, kuna makalavati yamejengwa, lakini kabla hayajatumika yamevunjika.
TANROADS mkoa nyingi hazina ubora, na mtu akitaka ushahidi mimi naweza nikampeleka, kwa sababu barabara zile unakuta mkandarasi amemaliza barabara leo kuchonga, lakini utakuta vile vichaka vimeinama kwenye barabara.
Tumekuwa tukizunguka maeneo kadhaa. Moja ya sababu ya kukwama kwa miradi ya barabara ambayo wataalamu wetu wamekuwa wakituelekeza ni kukiri kwamba wakandarasi hawana uwezo aidha wa kifedha na mambo mengine. Kwa hiyo tuwashauri wataalamu wetu tunavyotafuta wakandarasi, basi swala la uwezo wao wa kazi na uwezo wao wa kiuchumi liwe kipaumbele katika kuwapata hawa wakandarasi.
Hata hivyo, katika majibu yao wamekiri kuwemo kwa changamoto ya baadhi ya miradi kutokamilika kwa wakati, ambayo mingine ni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, na kuahidi kutafuta ufumbuzi wa haraka kwa maslahi mapana ya jamii na taifa kwa ujumla. Nikiripoti kutoka ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kinapofanyika kikao cha kwanza cha bodi ya barabara, ni mimi Gift Mark.